Sasa kuna manyani wengine walisoma Biblia, walisoma scriptures. Sasa hizi ni preachers.
Yeah. It goes in all dimensions. Kila mahali kuna nyani, kila msitu ana their own kind of nyani.
No, nyani ni wale wale.
Si ndio? Their own kind of nyani, na hao nyani ni wa hiyo msitu tu.
Hapana.
Okay, nyani ni wale wale, ni kuruka wanaruka kutoka kwa msitu mmoja wakienda kwa msitu mwingine.
Eh, hawabadiliki. Nyani ni the same kind.
Alright. Hebu tusikie hiyo hao nyani nao wanasema nini.
So unapata unajua kuna ile kanisa yenye kuna kale kakanisa kadogo kako pale ushago kako na watu maybe hata hawafiki 20 na wako na nyani wao, ndio kuna. Alafu unakuja unapata kuna kanisa ingine kubwa iko na branches all over the world na pia ina nyani wake
Yeah, sure.
na script ni ile ile, wana demand tithe kama tax.
Okay, for me I would say kutithe is not bad.
Okay, wachana na hiyo sasa, but sasa
But sasa ndo nasema, but the kind of nyani wale tuko nao saizi wamefanya hii kitu imekuwa ni kama ni mandatory.
ni transaction. Like saizi gospel inaseliwa, it's being sold.
Unapata yeah, it's more of a service being provided that you have to pay for.
Yeah, it's business. Yeah.
And then unapata some pastors even go to an extent of uliona story ya that lady mwenye she had to sell her shop, she had to sell everything just to take all that money uko hivyo.
Sasa si nimeona ingine a husband anauliza kama it's possible kusue pastor because the wife anatumia pastor half her salary every month.
Yo, you cannot sue that such a case. You can't, yeah, juu ni willing
I know you can't, but sasa you can understand frustration ya huu msee, si ndio?
ile yenye huyo msaa anapitia, yeah, unacheki. And I don't know why most of the time ladies get caught in these situations.
Like